Makamu mwenyekiti wa Chadema Tundu Lissu amewaonya wagombea katika uchaguzi wa ndani wa chama hicho kujiepusha na vitendo vya rushwa, huku akiwataka wanachama kuwapima wagombea kama watafaa na vita vinavyokuja vya uchaguzi mkuu wa mwaka 2025.
Yeyote anayegombea nafasi yoyote ile, wewe mpiga kura, jiulize hivi, katikati ya hii vita inayoendelea, huyu anayeomba kura amefanya nini? Amefanya nini? Aliweka wagombea wangapi kwenye maeneo yake? Au alishiriki kuweka wagombea wangapi katika maeneo yake? Wakati wagombea wanaenguliwa kulia na kushoto, juu chini, amesaidiaje wagombea wake kurudishwa? Hii vita ya sasa hivi ni maandalizi ya vita ya mwaka ujao. Ni maandalizi ya vita ya mwaka ujao. Jiulize, kama kwenye mapambano haya ya sasa hajaonekana kwenye uwanja wa mapambano, mwaka ujao akiwa kiongozi mtamuona? Mtamuona? Kwa hiyo kipimo, na haya ni maoni yangu, kipimo cha kiongozi anayetaka kuchaguliwa leo, kipimo cha kwanza ni haya mapambano yanayoendelea.
Kuhusu tuhuma za rushwa ndani ya chama hicho, Lissu amesema Chadema haiwezi vumilia vitendo vya hongo wakati huu wa uchaguzi.
Maumivu yote haya, tunafanya uchaguzi. Mtu anayekuambia njoo chukua hela, njoo chukua hela, anayekurushia hela upate nauli uje kwenye mkutano, anakusaidia kuja kwenye mkutano kweli, anayekuweka kwenye nyumba ya kulala wageni ili umpigie kura, anakusaidia ni kweli. Anayekupa hela ya chakula anakusaidia ni kweli, ni kweli kabisa, anakusaidia ni kweli. Anayekupa chochote akwambie hivi, nipigie kura, mkono mtupu haulambwi, mkono mtupu haulambwi. Ni kweli, mkono mtupu haulambwi. Huyu anayekuambia lamba kwenye mkono wangu kwa sababu kuna asali, halafu unipe kura, naomba, sisemi usilambe, sisemi usilambe, lamba, halafu jiulize hivi, huyu hii asali ameitoa wapi? Tukitaka kutafuta wagombea wa vijiji, wa vitongoji, wa mitaa, wa nini, pesa hakuna. Pesa hakuna. Tukitaka kufanya mikutano ya hadhara, tunahitaji kukodi vyombo, usafiri, pesa hakuna. Watu wetu wakikamatwa wakafunguliwa mashtaka ya bure, wanahitaji msaada, pesa hakuna. Kwenye uchaguzi mapesa yako kila mahali. Naomba ujiulize, hayo mapesa ni ya kwetu kweli?
Kama sio ya kwetu, kama hiyo asali sio ya kwetu, jiulize ni ya nani na tunailambishwa kwa manufaa ya nani? Ukishajiuliza hivyo, kapige kura.
Lissu amesema hayo leo Jumatano Novemba 13 mwaka huu alipokuwa akihutubia mkutano wa uchaguzi wa chama hicho mkoani Singida, akisema kuna mambo makubwa yanayokabili chama hicho, hivyo viongozi watakaopatikana lazima wawe na sifa yanayokubaliwa na kila mtu. Kevin Sewe, Mwanzo TV.